Okay, nafikiria tuangalie baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi Simba anatakiwa kuvifanya ili kuhakikisha anapata ushindi kwanza, alafu tuje kuangalia kwenye jinsi ambavyo Kaizer Chiefs walicheza first game na jinsi gani ambavyo Simba wanatakiwa kuwa hold Kaizer Chiefs, kwa sababu tunajua aina ya matokeo ambayo Simba anatakiwa kuyapata ili afuzu kusonga mbele. Kwa maoni yako wewe unahisi Simba wanaanzia wapi kwenye kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali?
Kwa jinsi mimi ambavyo naona Simba wanahitaji kwanza kuwa na tactics nzuri ambazo zitaweza kuwasaidia. Tunaona Kaizer Chiefs waliweza kuwawin Simba katika mechi iliyopita kwa kuwazuia zile fullbacks zao kuweza kuoverlap na kuweza kuwasaidia kupata matokeo. Tunaona jinsi gani walipokuwa wanalazimisha ule mpira usikae katikati, ila walikuwa wanalazimisha ule mpira uchezwe na mabeki, na nadhani waliweza kuona mabeki wakati wa Simba kwamba hawawezi kufanya interception au kupiga zile through balls ambazo zinaweza zikasaidia kuinyanyua timu. Walikuwa wanajua kwamba Simba inaanza kuinuka kwenye midfield pamoja na pembeni, hivyo ndo maana wale wakazuia mianya kwa Jonas Mkude pamoja na engineer Tadeo Lwanga kukaa na ile mipira au kuweza kucheza ile mipira. Kwa hiyo tunaona the way walipokuwa wanacheza pembeni. Naweza nikasema labda namsifu sana kocha wa Kaizer Chiefs. Nadhani alistudy vizuri sana Simba, nadhani alifanya homework yake vizuri sana nje ya uwanja kwa kuwasoma Simba na kujua ni jinsi gani atapita. Ukiangalia nature ya magoli yote ya Kaizer Chiefs, utaona ni magoli ambayo yalikuwa yanatokea yalitokana cross. Kwa jinsi gani aliona jinsi gani timu ya Simba kama ikipata timu ambayo inapita sana pembeni, timu ambayo inapita inapiga cross kuingiza katikati, aliona ni jinsi gani itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo naweza nikasema naona alianzia hapo. Game ya kesho naweza nikasema ni game ambayo itakuwa na pressure kubwa sana kwa Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba wanahitaji kuona Simba ikishinda ili iweze kupiga hatua. Wachezaji wenyewe pia nao wana pressure kuweza kuonesha mashabiki wao kwamba jinsi gani wana uwezo. Kwa naweza nikasema ni game ambayo ina pressure sana, ila inatakiwa ni game ambayo inatakiwa ichezwe kwa akili nyingi sana. Namuamini sana Didier Gomes da Rosa, naamini ni kocha ambaye ana mbinu sana. Kwa naamini kwa game ya kesho tunaweza tukasema master plan au mtu ambaye anaweza kaamua hiyo game ni Didier Gomes da Rosa kutokana na plani ambayo atakayoingia nao. Nadhani aliona wapi alipokosea, nadhani mazoezini alifanyia kazi vitu gani ambavyo aliviona kwenye ile mechi. Hivyo naamini sana Didier Gomes ndo mtu sahihi ambaye anaweza akaisaidia Simba kwa siku ya kesho.
Okay, tukiangalia katika mchezo wa kwanza, maelezo ambayo ameyatoa ofisa habari wa Simba alisema kwamba Simba walienda wakiwa hawajajiandaa kama jinsi ambavyo walijiandaa kwenye michezo mingine ya hatua ya makundi, akitolea mfano game na AS Vita walienda wakiwa wamejiandaa vizuri, lakini pia akitolea michezo mingine Al Merrikh pamoja na Al Ahly ambayo walicheza away. Sasa inaonekana Simba walienda na confident, wakiwa overconfident kwenda kucheza na Kaizer Chiefs katika mchezo wa kwanza, then wakapata matokeo hayo ambayo wameweza kuyapata. Sasa tunarejea katika mchezo huu ambao wanasema ni ama zetu ama zao. Tunaona Simba ikija kuwa underconfident ama iwe overconfident tena katika kutafuta matokeo hayo.
Na nadhani historia inaifavor sana Simba. Kwa miaka mitatu hamna timu yoyote ambayo imekuja kwa Mkapa ikaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo nadhani ile ni psychology ambayo imeshajenga kwa wachezaji, na nadhani watapigana kwa sababu wanajua historia yao inaonyesha kwa Mkapa hawajawahi kupoteza. Lakini kitendo cha kuwa na ile psychology au kuwa na ile confidence kwamba hatujawahi kupoteza kwa Mkapa, tukumbuke kwamba pia Mazembe aliwahi kuja hapa akapata sare, Yudi Songo pia aliwahi kuja hapa akapata sare. Kwa hiyo nadhani confidence Simba wanayo kwa sababu hawajawahi kupoteza kwa Mkapa. Lakini tukiangalia goli 4 kwa Simba, anahitaji goli 5. Naweza nikasema ni mlima mrefu sana ambao anatakiwa kupanda. Matokeo pekee makubwa ambayo ameyapata kwenye haya mashindano, ushindi mkubwa ambao amepata kwa Mkapa pale, nadhani ilikuwa ni 4-1 dhidi ya AS Vita pamoja na zile goli 4 ambazo waliwafunga FC Platinum kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo tunaona timu zote hizi bado hajafikisha goli 5. Kazi ipo kwa kweli. Ni mlima mrefu sana kwa sababu kuwazuia Kaizer wasipate goli ni kazi ngumu sana kwa mabeki. Ila pia tuangalie na je, Beki ya Kaizer Chiefs ipoje? Wana mtu kama Matoho yule pale, si ndio? Bonge la beki mzuri, partner yake naye alikuwa anaonesha kitu fulani hivi cha kipekee sana, kwa sababu alikuwa hutaki mpira, alikuwa hataki mpira ukae katika zoni yako. Tukija mbele kuna Lebogang Manyama ambaye anashirikiana na Bernard Parker. Tukija mbele pale kuna Nukovic. Kuwazuia kupata Kaizer kupata goli, naweza nikadhani itakuwa ni mtihani mkubwa sana, ila kama Simba wakifanikiwa hapo nadhani itakuwa vizuri. Sina shaka kabisa na defense ya Simba, na pia sina shaka kabisa na safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba. Wana uwezo wa kupata goli 4 mpaka 5, lakini wasiwasi wangu unakuja, je, wana uwezo wa kuzuia kina Nukovic wasiweze kupata goli lolote? Nadhani ni mechi ambayo kama Chama na Miquissone wataamka vizuri, wanaweza wakaiweka game katika miguu yao na ikaenda vizuri. Ila pressure ni kubwa sana, confidence ni nzuri sana unapoingia katika mechi kama hii, lakini Simba yapaswa au inabidi waelewe kwamba unapokuwa unacheza na timu bora kama Kaizer Chiefs, sababu Kaizer Chiefs katika dakika 45 za kwanza naweza nikasema, although game ilikuwa dakika 90, ila naweza nikasema ni kama dakika 45, walionyesha ubora mkubwa sana. Siku zote unapokuwa unacheza na timu kubwa unatakiwa uingie kama underdog, uwape heshima. Kwa hiyo nadhani game ya kesho Simba wanatakiwa wape Kaizer Chiefs heshima kubwa sana, ila wahakikishe mambo yote ambayo wanayafanya Kaizer Chiefs, Simba wanatakiwa wayafanye mara mbili. Kama Kaizer Chiefs wanakimbia, Simba inabidi wahakikishe wanakimbia mara mbili zaidi yao. Kwa hiyo nadhani watakiwa Kaizer Chiefs wapewe heshima kubwa sana. Simba asijiamini sana kama alivyojiamini katika game ya kwanza. Nadhani katika game ya kwanza Simba aliingia kwa kuiona Kaizer Chiefs kama underdogs, na takwimu nyingi zilikuwa zinaifavor Simba, na kile kitendo kiliwafanya Simba wakabweteka sana. Kwa hiyo nadhani this time Simba inabidi aingie kama underdog, acheze kwa heshima, amheshimu sana mpinzani wake kama jinsi ambavyo walifanya Kaizer Chiefs siku ile. Walichukulia Simba kama timu kubwa, kwa hiyo waliheshimu Simba. That's why kocha wao aliacha Simba icheze huku yeye akawa anafanya mashambulizi ya kushtukiza, na Kaizer wana counter mbaya sana. Kama wakicheza vile vile jinsi ambavyo wanacheza walivyocheza kule FNB, kama wakicheza hivyo hivyo kwa Mkapa, wakiwasubiri Simba wa attack then wafanye counter attack, ile counter attack yao ni kubwa, ni ngumu sana kuweza kuizuia. Kwa hiyo naona Simba waingie na confidence, lakini wawaheshimu sana sana Kaizer Chiefs.
Okay, wakati tunaelekea kwenye maandalizi ya mchezo wenyewe, tumeanza kuona kuna siasa za COVID-19, tukimsikia kocha wa zamani wa Simba ambaye sasa yuko kule nchini Afrika Kusini, Dylan Kerr akizungumzia mambo kidogo ya politics na mambo ya COVID-19. Haya, Kaizer Chiefs kwenye website yao wameshatoa taarifa kwamba wamepima mara mbili kule nchini Afrika Kusini, ikiwa ni bado siku kadhaa tu kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia Dylan Kerr amewa advise Kaizer Chiefs kwamba wasitumie vyumba vya kubadilishia nguo vya uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwaonya kwamba Simba wako tayari kufanya lolote lile kwenda katika kupata matokeo ambayo yatawapeleka nusu fainali. Unahisi hizi siasa za nje ya mchezo zinaweza zikawa na sehemu yoyote ya maamuzi ya mchezo katika mchezo huo?
Siasa za nje ya uwanja naweza nikasema zimekuwa na mchango mkubwa sana sana katika bara la Afrika, kwa sababu naona bado hali haijawa vizuri sana. Maamuzi makubwa sana yanakuwa yapo katika timu husika, hivyo kufanya maamuzi mbalimbali kuweza kutokea. Nadhani Dylan Kerr ni mzoefu sana katika soka hili la bara la Afrika, na ndio maana ameweza kutoa ushawishi au ushauri kama huo kwa timu ya Kaizer Chiefs. Ni aibu hasa mpaka sasa hivi nchi za Kiafrika bado zinaendelea kufanya mambo ya ajabu, na pia nilikuwa naona CAF wangetilia macho sana kuhusiana na hili swala, kwa sababu huu ugonjwa wa COVID sasa yani umekuwa ni kama sababu kubwa sana ambapo timu mbalimbali zinakuwa zinaitumia kuwanyong'onyeza wapinzani wao. Jana nimeangalia mapokezi ya Orlando Pirates kule nchini Raja Casablanca. Ile game ya kwanza iliisha 1-1, lakini the way walivyopokelewa kule Orlando Pirates inavutia sana, inaonyesha ni professionalism jinsi gani ilivyo. Na nimeona Kaizer Chiefs wameshatuma baadhi ya malalamiko CAF, wameelezea malalamiko. Kwanza wameanza na makocha marefa ambao marefa wote wanatoka Burundi, na kile kitu wao wameona kwamba sio sawa kwa sababu wanatoka ukanda mmoja, kwa wameona kwamba kunaweza pia kukawa na hujuma.
Ila niseme tu hizi mechi nyingi sana za mashindano ya Afrika huwa zinamalizwa nje ya uwanja. Ila sidhani kama ni kitu kizuri sana. Na nimeona Kaizer wamesema kwamba waliwapokea Simba vizuri sana, lakini ngoja tuangalie, nisiwe msemaji mpaka tuone pale matokeo ya COVID, ya vipimo vya COVID atakapotoka, ndipo tuweze kucomment kama Simba wamefanya hivyo au la. Ila ili swala la kusema kwamba wachezaji wasiingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, naweza nikalipokea in negative way. Sidhani kama hiyo ni sababu kama ni hujuma inafanyika popote vile, popote pale. Tukumbuke kipindi Simba anacheza mashindano ya Afrika, wakati anacheza na Enyimba walipeleka malalamiko yao sana kwenye ubalozi wa Nigeria, lakini ule balozi wa Nigeria aliwaambia Simba wamewafanyia hujuma, lakini ndio uwanjani mnaingia 11 na wao wanaingia 11, mnacheza hadharani, kila mmoja akiwa anaangalia. Kwa sidhani sana kama mambo ya figisu ya nje ya uwanja yanaweza akawa na effect as long as ndani kunakuwa na wanaume 11 11 wakiwa wanaonyeshana misuli.
Okay, tunakwenda kuziangalia dakika 90 ambazo ni za mwisho kwenye robo fainali hii kati ya Simba na Kaizer Chiefs. Tumeona baadhi ya mapungufu ambayo yalitokea katika first leg, mchezo wa kwanza ule. Tumeona jinsi ambavyo morali imebadilika kwa upande wa wachezaji kuanzia benchi la ufundi mpaka kuelekea kwa mashabiki, kwa sababu hali iliyokuwepo kuanzia siku ya Jumapili baada ya Simba kupoteza mabao 4 sio hali ambayo imeanza kuwepo kuanzia siku ya Jumatano na Alhamis na kuelekea katika mchezo huo. Unahisi hii morali ambayo sasa hivi wachezaji wameipata, mashabiki wameipata, kila mmoja anaamini kwamba Simba inakwenda kufanya comeback, unahisi ina impact yoyote ama inaisogeza Simba kwenda kutafuta ushindi huo?
Ya, naweza nikasema ina impact kubwa sana kwa sababu sasa hivi jezi ya Simba naweza nikasema ni nzito Afrika Mashariki, na sio Afrika Mashariki tu, hata Afrika kwa ujumla. Kila timu inaiangalia Simba. Simba wamefanya vizuri sana kwenye haya mashindano, kwenye hatua ya makundi. Stage ambayo ilifika kila mtu akawa anaogopa kucheza dhidi ya Simba. Kwa hata mashabiki wa Simba nao wameshaanza kuiona timu yao kwamba ni timu kubwa Afrika na ina uwezo wa kufanya maajabu yoyote yale ya kuchukua hata ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kile kitu kinatoa pressure sana kwa wachezaji wao kuweza kujituma, kwa sababu wanabeba matumaini ya mashabiki kibao wa timu ya Simba. Kwa naweza nikasema pia ni kitu kizuri, na pia pongezi kubwa sana ziende kwa mdhamini au mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Simba Mo Dewji. Bonus ambazo anazitoa kwa wachezaji zinawafanya wachezaji wazidi kupambana au kupambania zaidi ya ile timu. Kwa nadhani thamani ya Simba ambayo imeanza kutengenezwa kuanzia Mo ameichukua timu, unaifanya hii timu iwe kubwa sana, hivyo watu kutegemea kuona makubwa kutoka kwa Simba. Kwa nadhani wachezaji lazima watambue, na ninaamini mpaka sasa hivi wachezaji wanatambua ukubwa wa Simba na ukubwa wa kuichezea timu ya Simba.
Okay, tunaangalia vitu vingi ambavyo vilifelisha pengine Simba katika mchezo wa awali na vitu ambavyo vinatakiwa kuipa credit Simba katika mchezo huu. Unahisi makosa gani makubwa sana ambayo Simba waliyafanya katika mchezo wa kwanza na hawatakiwi kuyarudia katika mchezo huu?
Makosa makubwa ambayo Simba waliyafanya katika gemu ya kwanza ni kushindwa kucheza, kuzuia ile mipira ya cross ambayo ilikuwa inatoka, na nadhani hapo tu ndo pakubwa ambapo walipokosea. Pia overconfidence. Nadhani Simba waliingia wakiwa overconfident. Tukumbuke msimu ule uliopita kule kabla huo ambao Simba alitolewa na UD Songo mapema, Simba ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inateseka sana kupata matokeo katika viwanja vya ugenini. Lakini ukiangalia msimu huu wameanza pale AS Vita, wamecheza mechi na AS Vita wakashinda away, wakaja wakacheza na El Merreikh, matokeo hayakuwa mabaya sana, na wakaja kupoteza pale Boge la Rap dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kikubwa tu naweza nikasema kwamba kitendo cha Simba kuweza kushinda mpaka kuongoza kundi ambalo lilikuwa lina vigogo kama AS Vita pamoja na Al Ahly kuliwafanya wakawa overconfident. Pia wakiangalia na matokeo ya Kaizer Chiefs kuwa mabaya kwenye ligi, wanashika nafasi ya 9. Kile kitendo kiliwapa overconfidence. Kwa nadhani shida kubwa sana kwa Simba ilikuwa ni overconfidence na pia kushindwa kucheza ile mipira ya pembeni.
Nilimsikia Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, akisema kwamba Kaizer Chiefs kuzifunga timu ndogo inakuwa kazi, ila timu kubwa sio kazi kabisa kucheza, yani Kaizer Chiefs kuzifunga timu hizo kwa sababu ya aina ya uchezaji wao. Pitso aliwacharacterize Kaizer kama timu ambayo uwanja, yani chini playground sio cha muhimu sana, wao wanacheza kama ndege wakitumia zaidi anga katika aina zao za kufanya mashambulizi, na ndio kitu ambacho tumekidiscuss kwamba kiliwaumiza Simba katika mchezo wa kwanza. Strategy ya mwalimu Didi Gomes da Rosa katika kuzuia aina hiyo ya mipira kwa wachezaji wale wale ambao walifeli katika first leg, unahisi anakwenda kubadilisha nini kwa wachezaji wale wale kuweza kuzuia aina ile ile ambayo iliwaumiza kwenye mchezo wa kwanza?
Alichoongea Pitso Mosimane kwanza yupo sahihi kwamba Kaizer sio wamiliki sana wa kutandaza soka katika nyasi, ni watu ambao wanapita pembeni, na hata takwimu zao ukiangalia utaona hivyo. Hata katika hatua ya makundi ndio timu ambayo iliongoza kwa kupiga cross, walikuwa na cross 98. Kwa hiyo nadhani Didier Gomes inabidi aboreshe sana sana katika eneo lake la katikati pale. Nadhani Engineer Tadeo Lwanga leo ndo atakuwa muumini mzuri sana wa kuweza kuwa protect wale mabeki, na pia nadhani midfield wale, natamani sana kuona mtu kama Bernard Morrison akianza, kwa sababu anakuwa na msaada mkubwa sana hata pia katika kukaba kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Luis Jose Miquissone, wana uwezo sana wa kurudi kusaidia kukaba. Kwa hiyo nadhani ongezeko la watu pembeni ambao watakuwa na msaada kwa kutoa backup kwa mabeki kama Shomari Kapombe na Zimbwe, nadhani itakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu watakuwa wanazuia zile gap za wale wachezaji wa Kaizer katika kupiga cross. Nadhani lengo kubwa sana sio kuzuia magoli yale ambayo yanatokana na cross. Lengo kubwa ni kuzuia zile cross ambazo zinatoka, na pia Simba waangalie pia, kwa sababu jamani wazuri, wahakikishe pia hawapati kona nyingi sana, kwa sababu kona pia nazo zinakuwa zinaingizwa katikati. Ni warefu, wamepanda hewani, miili yao ni mirefu sana na wana uwezo wa kufunga magoli mengi sana kutoka kwenye mpira ya pembeni. Kwa nadhani Didier Gomes da Rosa katika option yake ya first 11 atapanga vizuri kwenye eneo la midfield, na pia ataweka watu wa pembeni ambao watakuwa na uwezo wa kusaidia au kufanya backup kwenye kukaba kwa mabeki wale wawili wa Simba.
Okay, tukiangalia pia kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza kuisaidia Simba katika kupata matokeo hayo, kwa sababu kupata matokeo haitakuwa kazi, ila watu wengi wanahisi kufuzu kwa Simba ndio itakuwa kazi. Aina ya mashambulizi ambayo Simba wamekuwa wakitengeneza hivi karibuni, aina ya attacking style ya Simba ambayo imekuwa inatengeneza nafasi nyingi, possession football, unahisi kwa sababu huu ni mchezo result oriented, unahitaji matokeo zaidi kuliko lile pira biriani ambalo Simba wamekuwa wakilipiga mara kwa mara. Unahisi Mwalimu Didi Gomes da Rosa ana shift ama ashift kutoka kwenye kupiga pira biriani na kutafuta result oriented game?
Ya, nadhani ni game ambayo Didier Gomes da Rosa anatakiwa kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji. Nadhani katika siku ya leo nategemea, siku ya game ya kesho nategemea kuona direct football nzuri sana. Tunakumbuka kocha huyu ambaye ameondoka Simba, nani huyu?
Sven van der Broek.
Yeah, Van der Broek. Tunaona katika game ya Sven, katika ile game ya Platinums, ndio game ya mkondo wa kwanza alipoteza kule, lakini game ya pili alikuja na kitu cha tofauti kabisa kabisa.
Sven.
Simba siku hiyo hawakucheza mpira biriani kama jinsi ambavyo ilivyozoeleka, ila tunaona wachezaji walikuwa wanakimbia, wana force kukimbia, wana force kuingia, wana force ku create chances. Kwa hiyo nadhani Didier Gomes da Rosa, nadhani mbinu zake za kesho zitabadilika na watu wataacha kucheza ule mpira biriani, ila watakuwa wanaenda direct ili kuweza kupata magoli ya haraka.
Okay, eneo la midfield la Simba ni eneo ambalo lina matumaini makubwa kuanzia kiungo cha ukabaji mpaka kiungo cha ushambuliaji, eneo ambalo watu wengi wanatarajia linaweza likawa ni source ya mabadiliko. Wakati Simba ina concede mabao mawili first half katika mchezo uliopita, watu wengi walidhani anaweza kumuinua Erasto Edward Nyoni kwa ajili ya kuja kuzuia hiyo dhahma isitokee ya kuruhusu idadi nyingine ya mabao. Sasa katika mchezo wa kesho tumeona akicheza na Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga katika mchezo uliopita, lakini wao walikuwa ni possession wako zaidi kwenye possession game na kuweza kuzuia zile hatari za Kaizer Chiefs katika mipira ya chini tu. Je, unaona nafasi ya Erasto Nyoni katika mchezo wa kesho?
Nafasi ya Erasto Nyoni bado sijaiona sana, maana pia naye ni mtu ambaye huwa anapenda zile possession. Lakini nilikuwa natamani sana kupata uwezo wa Mzamiru Yasin. Mikimbio yake inakuwa ni bora sana, na ndio maana hata watu wanaenda mbali na zaidi na kumuita kiungo punda. Kwa hiyo ninatamani sana kumuona Mzamiru Yasin kama atakuwa kwenye ule ubora akipati na pale na Tadeo Lwanga ili aweze kusaidia katika ile mikimbio na kupeleka mipira mbele. Uzuri wa Mzamiru Yasin au kiungo punda, Ulaya wanasema ni box to box midfield. Huwa ana uwezo pia wa kusaidia kuchukua mipira chini na kuipeleka mbele. Pia ana uwezo wa kusaidia kwenye kukaba. Kwa nadhani kama Mzamiru Yasin atakuwa vizuri, atakuwa katika ule ubora wake, akipata nafasi kesho, nadhani anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports Club.
Set pieces ndo kitu ambacho kilimaliza Simba mchezo uliopita, lakini moja kati ya vitu ambavyo Simba recently wamekuwa wanashindwa kuvitumia mara kwa mara. Ukiangalia katika statistics, Simba kufunga magoli ya kona, magoli ya mipira iliyokufa. Sawa, Chama msimu huu amefunga magoli mawili matatu ya mipira iliyokufa, lakini sio kama jinsi ambavyo Kaizer Chiefs wamekuwa wanazitumia hizo set pieces. Katika mchezo uliopita, kama Simba wangekuwa wazuri kutumia set pieces, nafikiri walikuwa na nafasi moja ama mbili kupitia set pieces. Kama wangekuwa wazuri kama Kaizer Chiefs, wangeweza kubadilisha pengine ikawa 4-1 ama 4-2 kutokana na set pieces. Set pieces katika mchezo huu, endapo njia za kawaida Simba zinakuwa zimefeli, unaona Simba wakitumia set pieces ama mwalimu akizifanyia kazi zaidi tena set pieces kuhakikisha inakuwa ni alternative ya ku create chances.
Nadhani set pieces ni matokeo ya training. Na kama jinsi ambavyo tumeongea hapa, tumemwongelea Kaizer Chiefs, tumesema katika robo finali alipiga crosses 98 katika mechi sita, katika mechi sita. Kwamba utaona sio kitu ambacho ni cha kubahatisha, ila ni kitu ambacho kimefanyiwa mazoezi training, na nadhani waliamua kutumia set pieces kama njia ya wao kuweza kupata matokeo au njia ya wao kuweza kuwataka. Sijabahatika kuona mazoezi ya Simba, lakini nadhani kama Simba watakuwa wamefanyia mazoezi hicho kitu, inaweza ikawalipa kwao vizuri. Sina matatizo sana na Onyango kuhusiana na mipira ya vichwa, hasa ni kwenye kona. Tunaona katika game ya Yanga aliweza kuiokoa Simba jioni kabisa. Ila kama ni vitu ambavyo havifanyiki katika uwanja wa mazoezi, sidhani kuona kama kutakuwa kuna maajabu yote ya kutegemea set pieces. Ila kama Didier Gomes da Rosa alikaa kwenye uwanja wa mazoezi akawaelekeza wachezaji wake kuhusiana na set pieces, basi lolote linaweza kutokea, na pia nikasema ndio. Ila natamani sana kuona Simba wakiwa wanajaribu mbali zaidi, mbali kidogo na lango, kama kupenya ukuta wa Kaizer Chiefs utakuwa shida, kwa sababu tunajua Luis Miquissone uwezo wake mzuri wa kupiga. Tunaona game na Al Ahly alipiga goli zuri tu ikiwa ni mbali kabisa. Kwa kama kuupenya ule ukuta utakuwa ni ngumu, Simba wanaweza wakatumia option ya pili ya kupiga mbali, kwa sababu ana mtu kama Luis Miquissone ambaye anapiga vizuri. Kwa kutegemea mipira ya set pieces labda kama kona, nadhani ni mchezo ambao unamswiti vizuri sana Meddie Kagere bull striker, kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kucheza mipira ya juu. Tunaona hata katika michezo iliyopita ya ligi ya mabingwa, kwa mfano kama game na Al Ahly ile ya mwaka juzi, tunaona gol pekee ambalo alifunga ni Meddie Kagere na alifunga kutokana na mpira wa kichwa. Kwa hiyo nadhani kama Simba watategemea kushinda kwa kupitia set pieces, nadhani Meddie Kagere ni starter mzuri sana.
Okay, tuangalie predicted lineup kwa wewe hapo, ukiambiwa predicted lineup ya Simba ambayo inaweza kufanya maajabu, inaweza kufanya comeback, unahisi kuanzia goalkeeper mpaka yule mshambuliaji atakuwa ni nani mwenye fursa ya kuanza kwa upande wako kama ukipredict your lineup?
Kwa mpango wangu mimi kupredict starting 11 kwa game ya kesho, nadhani golini hakutakuwa na mabadiliko yoyote, atakuwa ni Aishi Manula. Nambari 2 nadhani ataendelea kuaminiwa Shomari Kapombe. Beki nambari 3 nadhani atakuwa ni ule ule Zimbwe. Mabeki wa kati nadhani ataendelea kumwamini Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa. Nambari 6 nadhani kama utakuwa kuna mabadiliko yoyote, ataanza na Engineer Tadeo Lwanga. Amekuwa mzuri sana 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 kwenye kuituliza timu, hasa kuipa timu uhai kwenye eneo la mwisho, yani eneo la kukaba. Nambari 8 ningetamani sana kama angeanza na Mzamiru Yasin, kama atakuwa katika ule ubora wake.
sababu unajua Mzamiru Yassin kiwango chake kimekuwa sio cha moja kwa moja, ni cha kupanda na kushuka. Na pembeni nadhani ataanza na Luis Miquissone, na pia ningependa sana awepo Bernard Morrison, pia Chama pamoja na striker Meddie Kagere kama nambari 9.
Okay, so ukiangalia kwa upande wa mashabiki, hiyo ni predicted lineup, pengine inaweza ikapangwa hivyo ama isipangwe. Ukiangalia kwa upande wa mashabiki, Kaizer Chiefs wamedemand CAF kuweza kuongeza mashabiki zaidi, wakiamini kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuja kuwa support, na tumeona juzi katika mchezo wa Yanga na JKT Tanzania tulimuona Engineer Hersi akiwa ameuvalia uzi wa Kaizer Chiefs. Unahisi hiyo mind game inaweza kuanza kuwadhoofisha Simba katika dakika hizi ambazo zimebakia?
Naweza nikasema sio mind game, ila naona Kaizer wametustadi vizuri sana, wakajua pia ushindani wetu, upinzani wetu jinsi ulivyo. Ila pia nadhani ni mind games, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho wameongea, na kama kesho mashabiki wa Yanga wakipata nafasi ya kuingia uwanjani, nadhani game itakuwa compact zaidi, game itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu Kaizer watapata watu wa kuwashangilia na watapata nguvu kidogo.
Okay, so tunakwenda katika mchezo wenyewe. Baada ya muda sasa wa maandalizi ya wiki moja, Simba hawajacheza mchezo wowote hapa katikati kwenye wiki hii, wakati ambapo mchezo ule pia wa mwanzo Simba hawakuwa wamecheza mchezo wowote katika wiki nzima, kufuatia ile dabi iliyoahirishwa, lakini pia katika mchezo ambao uliahirishwa dhidi ya Coastal Union. So Simba na wiki nzima hapa ya ambayo amekaa, unahisi inaweza ikawa ni faida ama inaweza ikawa ni changamoto kidogo kwenye ile physical fitness pamoja na match fitness?
Faida kubwa ambayo labda naweza nikasema Simba wameipata ni kuzuia injury kwa wachezaji, kwa sababu mpira wa miguu una mambo mengi, kuna kufikwa katika mwili. Kwa nadhani faida kubwa ambayo Simba wameipata ni ondoleo au kutopata majeruhi yoyote. Lakini shida inakuja kwenye match fitness. Unaona ndani ya wiki mbili Simba akacheza mechi moja na hiyo ya pili anakuja kucheza kesho. Sio kitu kizuri sana kwenye timu ambayo ipo kwenye competition ngumu sana. Tukiangalia Kaizer Chiefs kabla ya kucheza na Simba alicheza ligi, ilikuwa ni Alhamis, alafu akaja akacheza tena Jumamosi, si ndivyo? Kwa hiyo naweza nikasema kidogo iliwasaidia, ila Simba wamekaa muda mrefu sana hawajacheza mechi. Kwa nadhani kwenye mechi fitness sio kitu kizuri, ila ningependa sana shirikisho letu la soka pia liangalie hichi kitu, kuzifanya timu zisicheze sana kwa muda mrefu. Nadhani kuna kuwa na changamoto sana. Kama Simba angekuwa amepasha kidogo, nadhani game ingekuwa nyepesi sana kwake, ila muda ambao amekaa ndani ya wiki mbili kucheza mechi mbili, nadhani sio vizuri sana.
Okay, Chama Clatous amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wakiamka vizuri na kucheza vizuri, Simba inakwenda kupata matokeo mazuri. Kesho unazungumziaje impact ya Chama katika kikosi cha Simba kwenye eneo ambalo analichezea?
Chama huwaga mimi napenda sana kusema ni mchezaji wa uwanja wa Mkapa. Ule ni kama uwanja wake wa nyumbani kabisa. Yaani unaweza ukapata ujasiri wa kusema kwamba Chama aliumbwa kuja kucheza uwanja wa Mkapa. Nadhani ule ndio uwanja wake wa kujidai, na nadhani mambo yake mengi ndo anayafanya pale. Kwa hiyo for me kesho kwa Chama sina wasiwasi naye.
Okay, matarajio yako ambayo wewe unayo personally ukiangalia, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtizamo wake. Kuna ambao wanasema Simba anashinda lakini kufuzu ni kazi. Kuna ambao wanasema comeback inakwenda kukamilika. Kuna kila mmoja anakuwa na mawazo yake. Wewe personally unaiona ikiwa ni mechi gani kwa Simba? Simba anakwenda kufuzu, Simba anakwenda kushinda, au Simba anakwenda kutoka sare, au Simba anakwenda kufungwa tena?
Nadhani Simba anaenda kupata matokeo, lakini kwenye kupata goli 5 kidogo nina wasiwasi. Ila lolote linaweza kutokea, na Simba ana historia kubwa Afrika. Aliweza kufungwa nyumbani goli 4, akaenda akapindua meza au akafanya comeback ya goli 5 ugenini. Nadhani ndo comeback pekee ya kukumbukwa. Ila kwa game ya kesho lolote linaweza kutokea. Simba anaweza kushinda na kufuzu, au anaweza akashinda akabaki. Naomba niwe katikati. Naomba niwe katikati.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa soka ambao tunakwenda kushuhudia kipute hichi cha second leg dakika 90 nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna ambao wako overconfident wakiamini kwamba hakuna namna Simba inaweza kuzuilika kutinga nusu fainali kesho. Kuna ambao hawaamini kwamba Simba anakwenda kutinga nusu fainali kesho. Kuna ambao wako nusu kwa nusu na jinsi ambavyo wao wanaona hivyo. Neno lako kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania.
Neno langu kwa mashabiki wa soka sana sana napenda niongee na wale 10,000 ambao watabahatika kuingia uwanja wa Taifa na uona mchango wao mkubwa sana kwenye mechi ya kesho, kama wataingia wakiwa na spirit ile ya kuweza kupambana. Ila mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoka sare. Mashabiki wa Simba wapokee matokeo yote katika hali ile ya sawa. Kama ikitokea bahati haijawa kwao, basi wakae washikamane na timu yao, wajipange kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa sababu ni mashindano makubwa sana barani Afrika. Watu wameinvest, watu wamejipanga. Simba kufika alipofika ni pakubwa sana. Hata ukiangalia investment yake yeye na Kaizer Chiefs utaona ipo tofauti. Kaizer Chiefs ameinvest sana. Kwa Simba kufika pale ni hatua kubwa sana. Ila kama matokeo hatakuwa upande wao, watulie, wawe kitu kimoja kwa ajili ya kujipanga tena msimu unaokuja, kwa sababu wapo na step inaenda taratibu sana. Tunaona hata Man City investment yake yote alikuwa hajawahi kufika finali ya UEFA, ila amefika, ila mara zote alikuwa anaishia katikati, lakini hawakukata tamaa. Kwa hiyo Simba walipofika nadhani ni pazuri, ni kama walipofika mwaka jana. Na tuna na imani kama Simba investment itafanyika, wakiongeza baadhi ya quality players, msimu unaokuja tunaweza tukaiweka Simba kati ya timu ambazo zitakuwa zina compete kupata ubingwa wa Afrika.
Mimi nikushukuru sana Allen. Nafikiri baada ya mchezo tutapata fursa ya kuangalia ni yapi ambayo yamejiri. Kama watu watakuwa wanashangilia, tutaangalia kushangilia kwao kulitokana na nini. Kama watu watakuwa wanahuzunika, basi tutakuja tena kuangalia hapa huzuni yao ilitokana na nini. Nikushukuru sana kuungana na mimi.
Asante sana Ali, uwe na siku njema na kila laheri katika mchezo huo. Mabingwa wa nchi wanaenda kutuwakilisha.
Shukran.